Sharing, we have a great, great theme, abundance. I love this.
Tunayo kauli mbiu nzuri sana ya utele.
Abundance.
Utele.
The God of abundance.
Mungu wa utele.
So I love this theme.
Kwa naipenda sana hii kauli mbiu.
And we shall be running with this theme.
Na tutakimbia na kauli mbiu hii.
But under this theme,
Lakini katika kauli mbiu hii
I'll be sharing on the unlimited God.
nitashirikiana nanyi kuhusu Mungu asiyekuwa na mipaka.
The unlimited God.
Mungu asiyekuwa na mipaka.
That's my message.
Na huo ndio ujumbe wangu.
The unlimited God.
Mungu asiyekuwa na mipaka.
The revelation knowledge you have about God
Ule ufunuo, yale maarifa ya kiufunuo ulionayo kuhusu Mungu
will determine what you get from Him.
ndio atakayosema utapata nini kutoka kwake.
I did not say the knowledge you have about God.
Sikusema maarifa ulionayo kuhusu Mungu,
I'm saying the revelation knowledge
ila maarifa ya kiufunuo ulionayo kuhusu Mungu
will determine how far you go with God
ndio atakayoamua ni mbali kiasi gani utakwenda na Mungu
and how much you get from Him.
na kutoka kwake utapata kiasi gani.
Right in this house,
Na hapa hapa katika nyumba hii
we know God differently.
tunamfahamu Mungu kwa jinsi tofauti tofauti,
We have experienced Him differently.
na tumeguswa naye kwa namna tofauti tofauti,
And yet He is the same God.
lakini ni Mungu yule yule.
I'm introducing to you the unlimited God.
Nami nakutambulisha kwa huyu Mungu asiyekuwa na mipaka.
And the revelation knowledge that you have about God will determine how far you go with Him.
Na yale maarifa ya kiufunuo ulionayo kwa habari ya Mungu ndio atakayoamua utakwenda mbali kiasi gani na Mungu.
Sio tu kwa habari ya Mungu, lakini Mungu yeye mwenyewe.
Amen.
The revelation knowledge you have about God,
Ile maarifa ya kiufunuo ulionayo kuhusu Mungu
exactly, will determine how far you go.
yataamua utakwenda kiasi gani.
I know you know Him, but I do not know how you know Him.
Najua unamjua, lakini sijui unamjua kwa kiasi gani.
I know you know Him, and I know you have testimonies, but I do not know how you know Him.
Najua unamjua Mungu, najua unazo shuhuda, lakini sijui unamfahamu kwa kiasi gani.
I'll give you some examples.
Nitakupa mifano.
Some of you, you have experienced God,
Baadhi yenu mmekutana na Mungu
and you know Him
na mnamjua Mungu
as a God who will give you your daily bread.
kama Mungu ambaye anakupa mkate wako wa kila siku,
And you have a testimony.
na unazo shuhuda,
You have never lacked.
hujawahi kukosa chochote, na watoto wako mara zote wana chakula.
Your children have always had bread. So how do you call Him?
Kwa hiyo unamhitaji huyu Mungu
Jehovah Jireh.
Yehova Yire, mara zote amekupatia chakula.
He has always provided. So He has worked for you.
Kwa hiyo imefanya kazi kwako
So that's the God you know that He will provide for you
kwamba Mungu unayemjua kwamba atakupatia unachohitaji, mkate wako wa kila siku.
daily bread. And you have experienced Him.
Na jambo hilo unalijua,
And you have experienced God.
na wewe umeguswa na Mungu katika eneo hilo, na amefanya hivyo.
And He has done it. And there are some of you here, you have always seen God.
Na baadhi yenu hapa mara zote mmemuona Mungu,
He has always provided money
mara zote amekupatia fedha kwa ajili ya kulipa kodi ya nyumba,
for paying rent. And He has always provided.
mara zote amekupatia fedha.
So you cannot doubt Him.
Kwa hiyo huwezi kumtilia mashaka, na unajua tu kwamba atakupatia.
And you know He will provide. So you have had an experience, a revelation knowledge
Kwa hiyo una huo uzoefu, ina ufunuo, maarifa ya kiufunuo ya Mungu anayetoa kukupatia mkate wa kila siku.
of God to provide your daily bread. And some of you, you have known Him as a God who provides money for rent.
Na baadhi yenu mmemfahamu kama Mungu ambaye anatoa, ni mpaji, pesa kwa ajili ya kodi.
That is the revelation knowledge.
Ndio maarifa ya kiufunuo.
But some of you, you have not known Him as a God who can give you a house.
Lakini baadhi yenu hamjamfahamu kama Mungu anaweza kukupa nyumba.
He is the same God, but you don't know Him that is able to give you a house.
Ni Mungu huyo huyo, lakini hujamjua bado kwamba ana uwezo wa kukupatia nyumba.
So the revelation knowledge
Kwa hiyo ufunuo, maarifa ya ufunuo ulionayo kuhusu kwa habari ya Mungu, unamjua kwamba anaweza kukupatia
of God, you know him, he can provide daily bread.
mkate wa kila siku,
And some of you, you know him, he can provide money for your house, rent.
na baadhi yenu mnamfahamu anaweza kukupa kodi,
But you have not gone to a level
lakini haujaenda katika kiwango
where you know him, he can give you a house.
ambapo unamfahamu kama Mungu anaweza kukupatia nyumba.
Yet there are others.
Lakini kuna wengine Mungu huyo huyo wanamjua
The same God, they know him, that it's a small thing
kwamba ni jambo dogo sana kwake kwa Mungu kumpatia nyumba,
for God to give him a house. And they have experienced him.
na wameguswa na Mungu katika eneo hilo, na wameona jambo hilo likitokea.
And they have seen it. So they have the revelation knowledge of God
Kwa wana maarifa ya kiufunuo kuhusu Mungu kwamba ni jambo dogo tu kwa Mungu kumpatia nyumba.
that it's a small thing for him to give you a house. And others, they know him.
Na wengine wanamfahamu
It's a small thing for God to give you money or to give you a car.
kwamba ni jambo dogo kwake Mungu kwa Mungu kupatia fedha au kukupatia gari.
For some people, it's a small thing.
Kwa baadhi ya watu ni jambo dogo tu, lakini kwa watu wengine ni jambo kubwa.
But for some people, it's a big thing. So we are on different levels of revelation.
Kwa hiyo tupo katika viwango tofauti tofauti vya kiufunuo,
Yet we worship the same God.
na japo tunamwabudu Mungu huyo huyo,
And yet others, it's a very small thing for God to provide the jet.
na wengine pia ni jambo dogo sana kwao kwa Mungu kuwapatia ndege.
We are not worshiping different gods.
Hatuabudu Mungu tofauti,
We are worshiping the one God, the one true God.
tunamwabudu Mungu mmoja, Mungu mmoja wa kweli.
But the way you know him
Lakini jinsi unavyomfahamu
will determine how far you go with him
ndio itakayoamua utakwenda mbali kiasi gani pamoja naye,
and will determine what you get from him.
na itaamua utapata nini kutoka kwake.
So now the question I want to ask you is, how much do you know him?
Kwa swali nataka kuwauliza sasa, unamjua kwa kiasi gani?
So that's why I'm saying revelation knowledge.
Ndio maana ninasema ni maarifa ya kiufunuo.
That's why the Bible says, the people that know their God,
Ndio maana Biblia inasema watu wanaomjua Mungu wao
it is not information, it is not knowledge, it is experience.
sio taarifa, sio maarifa, ni uzoefu.
Walking with God.
Kutembea pamoja na Mungu
It's a knowledge that you have walked with him.
ni maarifa ya kwamba umetembea pamoja naye.
The word know, it is the same word.
Neno kujua ni neno hilo hilo,
And Adam knew his wife.
na Adam akamjua mkewe.
In other words, they became one.
Kwa maana nyingine wakawa kitu kimoja.
The people that know their God.
Watu wanaomjua Mungu wao
So it is not just information.
sio taarifa tu,
They have walked with him.
wametembea naye, watafanya mambo makubwa.
They shall do exploits. So I am pushing you.
Kwa hiyo ninakusukuma na kusukuma
I'm pushing you to a level you have never been.
kwa kiwango ambacho hujawahi kukifikia,
Because there is a boundary line you have to cross.
kwa sababu kuna mpaka inabidi uvuke.
There is a line you must cross.
Kuna mpaka inabidi uvuke.
That's why I'm not going to preach anything today except the unlimited God.
Ndio maana sitahubiri kitu chochote leo isipokuwa tu Mungu asiyekuwa na mipaka.
Hallelujah. The unlimited God.
Hallelujah. Mungu asiyekuwa na mipaka.
Now listen, God is unlimited, but you can limit him.
Sasa sikiza, Mungu hana mipaka, lakini wewe waweza kumwekea mpaka,
Like the woman of God said,
kama mwanamke mtu wa Mungu alivyosema.
I liked what she said.
Napenda alichokisema.
What vessel have you come with?
Umekuja na chombo gani?
That was a very profound, powerful statement.
Hiyo ilikuwa ni usemi wenye nguvu sana.
I have a lot of water, or I have a lot of food, but your vessel will determine how much you get.
Nina maji mengi au na chakula kingi, lakini chombo ulicho nacho ndio kitaamua utapata kiasi gani.
So he is the same God.
Kwa sababu kwa hiyo ni Mungu yule yule,
He is not a respecter of persons,
wala si anayejali aina ya mtu,
but it is the revelation knowledge you have God
lakini ni yale maarifa Kiufunuo ulionayo kuhusu Mungu
that will determine how much you get from him.
ambayo yataamua utapata kiasi gani kutoka kwake.
I said, get ready, get ready, get ready.
Jiandae, jiandae, jiandae.
Get ready for exploits.
Kuwa tayari kwa ajili ya mambo makuu.
Get ready for exploits.
Kuwa tayari kwa ajili ya mambo makuu.
I said, get ready for exploits.
Kuwa tayari kwa ajili ya mambo makuu.
Get ready for exploits.
Kuwa tayari kwa ajili ya mambo makuu.
There is nothing that God cannot do.
Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kulifanya.
The woman of God has shown me a wonderful, powerful building
Mama mtu wa Mungu amenionyesha jengo lenye nguvu sana, jengo kubwa
that you are about to start building.
ambalo karibia mnaanza kulijenga.
I declare it done.
Na natangaza ya kwamba imeshafanyika.
I declare it done.
Natangaza ya kwamba imeshafanyika.
I say, I declare it done.
Natangaza ya kwamba imeshafanyika.
I declare it finished.
Natangaza kwamba limemalizika.
I declare it finished.
Natangaza kwamba limemalizika.
I declare it is done.
Natangaza kwamba limemalizika.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Because of the unlimited God.
Kwa sababu ya Mungu asiye na mipaka.
I'm not looking at your pocket.
Siangalie mifuko yenu.
Your pocket is just too small.
Mifuko yenu ni midogo.
But I am looking at the unlimited God.
Lakini namwangalia Mungu asiye na mipaka.
I declare the building finished.
Natangaza kwamba jengo limekwisha.
And you are saying, how can it be finished? We haven't started.
Na unasema limekwisha vipi wakati hatujaanza?
I declare it finished.
Natangaza ya kwamba limekwisha.
Because God has already seen it finished.
Kwa sababu Mungu ameshaliona likiwa limekamilika.
We serve the unlimited God.
Tunamtumikia Mungu asiye na mipaka.
Are you hearing what I'm saying?
Mnasikia ninachokisema?
Sit up. Back home in Kitwe,
Huko nyumbani Kitwe
Zambia, we have had a project.
tulikuwa na mradi kule.
Only a crazy man can start it.
Ni mtu mwehu tu anaweza kuanza.
You know, sometimes there are some things God asks you to do.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu anakuambia uvifanye,
Only a crazy person can start.
ni mtu mwehu tu anaweza akaanza.
Crazy because where will the money come from?
Ni wehu kwa sababu hizo fedha zitatoka wapi?
Me, I've got a scripture in Isaiah 55.
Mimi ninalo neno langu katika Isaya 55.
It says, come and buy without money.
Inasema njoo mnamnunue pasipo fedha.
So what's the problem?
Kwa hiyo shida ni nini?
What's the problem?
Shida ni nini?
Now, but for you, you have to see the money.
Lakini wewe unataka uone hela.
But for me, I have to see the word.
Lakini mimi nataka kusikia neno tu.
Once I get the word, it is done.
Nikipata tu neno imeshafanyika.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we are putting up something.
Kwa hiyo tunajenga kitu hapa.
We have put up already. We are done with the roof, done with the walls.
Tumeshaweka tayari. Tumemaliza kuweka paa, tumemaliza kuweka kuta, na tunafanyia kazi sakafu,
We are working on the floor now. It will be able to sit 6,500.
na itaweza kuweka watu 6,500.
Uh-huh. But when you come, it is huge.
Aha. Lakini ukija ni kubwa.
And I'm beginning to think, how did we get started?
Na naanza kufikiria tulianzaje?
But last Sunday,
Lakini Jumapili iliyopita
one man is driving.
mtu mmoja amekuwa akiendesha gari
And then the Lord speaks to him, worship here.
na Bwana akasema naye abudu hapa.
I'm talking of last Sunday.
Naongea Jumapili iliyopita.
Go and worship there.
Nenda ukaabudu pale.
And he's a big, big government official.
Na ni mtu mkuu sana huko serikalini.
I'll not mention his name.
Sitataja jina lake.
And then, as he's worshiping, and I was also collecting money for the TV ministry
Na alipokuwa akiabudu, na mimi nilikuwa nakusanya fedha kwa ajili ya huduma ya TV
in the country, Zambia.
pale nchini kwetu Zambia.
So then he says, this program is not just for Living Water.
Akasema hii program sio tu kwa ajili ya Living Water.
This program is for the whole body of Christ.
Hii program ni kwa ajili ya mwili wote wa Kristo.
So I'm contributing this money,
Kwa hiyo mimi nachangia fedha kiasi hiki kama dola 2,000.
about $2,000. And then, before the end of the service, he says, why haven't you finished the building?
Halafu kabla ya mwisho wa ibada akasema kwa nini hamjamaliza jengo?
He's coming for the first time.
Ndio amekuja kwa mara ya kwanza.
We have not put the windows and we have not done everything, finishing touches.
Hatujaweka madirisha na hatujaikamilisha bado.
Why haven't you finished?
Kwa nini hamjamaliza?
He said, we are still building.
Tukasema bado tunajenga.
He says, you must come.
Akasema inabidi mje.
Here is my card.
Kadi yangu hii hapa.
I will introduce you to the people who will finish.
Nitawatambulisha kwa watu watakaomalizia.
He was coming for the very first time.
Na alikuwa amekuja kwa mara ya kwanza kabisa.
And I have never sat with him.
Na wala sijawahi kukaa naye popote.
We have never talked.
Hatujawahi kuzungumza.
But God says, go and worship there.
Lakini Mungu akamwambia nenda ukaabudu pale.
I I declare this is God's project.
Natamka kwamba huu ni mradi wa Mungu.
I say this is God's project.
Huu ni mradi wa Mungu.
Sit down, sit down.
Kaeni.
The problem you have, it is the question, how?
Tatizo mlilonalo ni swali, itakuwaje?
Hizo hela zitatoka wapi? Kweli jamani, tunaweza. Those are your questions.
Hayo ndio maswali yenu.
Zachariah says,
Zakaria anasema
he looks at himself very old.
anajiona ni mzee sana na mkewe ni mzee, utapata mtoto.
The wife old. You shall have a child. The man laughs. How can this be?
Na Zakaria akacheka, itakuwaje?
The Lord closed his mouth.
Na Mungu akamfunga mdomo.
In other words, just watch.
Kwa maneno mengine, wewe tazama tu,
He never closed his eyes.
hakumfunga macho.
Hello, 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 hello. Hallelujah. Because eyes were necessary for him to see.
Hallelujah. Kwa sababu macho yalikuwa ni ya muhimu kwa yeye kuona, lakini mdomo ulikuwa ni hatari,
But his mouth was very dangerous. It was not walking with the Holy Spirit.
ulikuwa hautembei na Roho Mtakatifu, akaufunga.
Shh. Hello, hello, hello. Some of you today, some of you,
Baadhi yenu leo, baadhi yenu
I have come to shut your mouth.
nimekuja kuwafunga mdomo, lakini macho yataona Mungu mkuu.
But your eyes will see the big God. Hello.
Hello.
But then I was asking, oh Lord, but Mary, she says, but how can I have a child?
Na nikawa namuuliza, Bwana, Mariamu akasema nitakuwaje na mtoto
Because I have never known a man.
kwa sababu sijawahi kumjua mwanamume?
And then what does the Holy Spirit, what does God do? What does the angel say?
Na malaika akasemaje?
The Holy Ghost shall come upon you.
Roho Mtakatifu atakujia juu yako.
So in other words, you don't know how.
Kwa maneno mengine, hujui itakuwaje, wewe amini tu.
Just believe. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, amini tu.
Just believe. Where will my husband come from to marry me?
Mme wangu atatoka wapi kunioa?
You look in your church, there are no brothers, or they are all married, or they are all young, and you want even to leave your church to find where the brothers are.
Unaangalia kanisani kwenu hakuna kina kaka, au wote wameoa, au wote ni vijana, na unatamani hata kuhama kanisa kuwafuata kina kaka kule waliko.
Excuse me, I declare to you, your miracle will locate you.
Tafadhali natangaza juu yako, muujiza wako utakutafuta ulipo, muujiza wako utakufuata ulipo.
Your miracle will find you. You can never help God.
Huwezi kumsaidia Mungu.
Once you are connected to God, you are connected to your destiny.
Utakapoungamanika na Mungu, umeunganika na hatima yako.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachosema?
Oh, I'm preparing somebody here for greater miracles.
Na muandaa mtu hapa kwa ajili ya miujiza mikuu.
By the time we were coming out of church yesterday, on Sunday,
Tulipokuwa tukitoka kanisani siku ya Jumapili,
the man says,
yule mtu akasema
you need to get in touch with me
inabidi tutafutane,
because I know the people who will help and I'll send them here.
kwa sababu ninawajua watu ambao watakusaidia na nitawatuma hapa.
Wow. I knew he was coming in response to the word of God that has been sent in the atmosphere.
Nilikuwa najua alikuwa anakuja ili kuitikia neno la Mungu ambalo lilikuwa limeachiliwa katika anga.
I have come to release a word in the atmosphere over your life and over this church.
Nimekuja kuliachilia neno katika anga juu ya maisha yako na juu ya kanisa hili.
Now is the time to break every barrier.
Haya ndio majira kuvunja kila mipaka.
Amen.
Amen.
You may sit down.
Unaweza kuketi.
We have limited him.
Tumemwekea Mungu mipaka.
The same God.
Mungu huyo huyo.
I was renting a house
Nilikuwa napanga nyumba
for many years, for about 6 years.
kwa kama miaka 6.
That's many years ago.
Na ni miaka mingi sana iliyopita.
That's about 18 years ago.
Kama miaka 18 iliyopita.
And we were praying, my wife and I, that we buy that house.
Na tulikuwa tunamuomba Mungu kwamba tuweze kuinunua ile nyumba.
And prayer, it's easy.
Maombi ni rahisi.
And you can say, Lord, it is written,
Unaweza kusema Bwana imeandikwa, popote utakapokanyaga
wherever you shall step on, it shall be given to you.
utapewa.
I declare this property.
Natangaza kwamba nyumba hii ni yangu, natembea ndani yake.
It's mine. I'm walking in it. So I did all your prayers the way you pray.
Kwa hiyo nikafanya hayo maombi yote ambayo mnaombaga.
I like the way Pentecostals pray.
Napenda Pentecost wanavyoomba.
But me, I prayed more than the way you pray.
Lakini mimi nikaomba zaidi ya nyinyi mnavyoomba.
You know what I said?
Unajua nilisema nini?
I said, Lord, your word says, where you step on, it shall be given.
Nikasema Bwana, neno lako linasema utakapokanyaga umepewa.
But for me, I sleep here.
Lakini kwangu mimi nalala hapo, mwili wote.
The whole body. It's not just the feet, my whole body.
Sio tu miguu, lakini mwili wote.
And after a short while, the owner came from Ethiopia.
Na baada ya muda mfupi mwenye nyumba akarudi kutoka Ethiopia.
And he said,
Akasema
I'll be very happy if you can buy this property.
nitafurahi sana kama mtaweza kununua hii nyumba.
I'll be very, very, very... And he said, I'll be very disappointed
Anasema na nitavunjika moyo sana kama mtu mwingine akiinunua.
if somebody else buys it. He's speaking nice words, but the money he wants.
Anaongea maneno mazuri, lakini pesa anayoitaka.
Yeesh. Put all the money my father was working for for many years.
Chukua hela zote babangu alikuwa akifanyia kazi kwa miaka mingi, weka pamoja kuweza kununua hiyo nyumba.
Put it together. It can't buy the house. It can't buy.
Haiwezi kununua hiyo nyumba.
Sell everything I have in my house.
Uza kila kitu nilicho nacho ndani ya nyumba yangu.
16 years ago, I had two cars. Put those two cars together
16 iliyopita nilikuwa na magari mawili, na hayo magari yote yaweke pamoja na kila kitu,
and everything. It is not even a quarter
hata haifiki robo
of what the money he wants.
ya hela aliyokuwa akiitaka.
It's 10-acre land.
Ni palikuwa pana ekari 10 na nyumba iko pale.
And the house is there. And he gives me 2 months
Na akanipa miezi miwili
to buy.
kununua.
Or after, if I fail in 2 months, I must leave.
Na nikishindwa kwa hiyo miezi miwili basi lazima niondoke.
And he asked me, that is 16 years ago. No,
Na ni miaka kama 16 hivi iliyopita.
I've been there for about 24 years in that house now.
Nilikaa kwenye ile nyumba kama miaka 24.
Then he says, give me a deposit.
Akasema nipe fedha ya kutanguliza kama miaka 18 iliyopita.
That's about 18 years ago. $2,000, just to show that you are serious.
$2,000 za kuonyesha tu kwamba unamaanisha.
And then I told him, now what about if I don't raise the money?
Nikasema je, nisipopata hizo fedha
Then he says, this 2,000, we shall convert it to rental.
tutaibadilisha itakuwa kodi.
Okay. And you like the house.
Na unaipenda ile nyumba.
And you can do so many things outside.
Unaweza ukafanya mambo mengi hapo kwenye uwanja.
You can put complex and flats and what and what.
Unaweza ukajenga majengo na maflati ya aina mbalimbali.
But then you look at your salary.
Alafu unaangalia mshahara wako.
It's a non-starter. You can't start.
Huwezi hata kuanza.
So I as usual, I spoke to a few friends of mine,
Kama kawaida nikaongea na marafiki zangu wachache, wazungu, wa Marekani.
whites in America. And I said, brother, look at what's happening.
Nikasema ndugu, hebu angalia kinachotokea.
Instead of encouraging you, he begins to tell you also his projects, his problems.
Badala ya kukutia moyo, anaanza kueleza pia miradi yake na matatizo yake.
And the money you are asking for,
Na hizo hela unazozitafuta,
he has been working. He has also been looking for that money for about 2 years. Now you,
naye pia amekuwa akizitafuta hizo hizo kama miaka miwili hivi.
that's what he tells you.
Ndio anachokuambia.
But for you, you must raise it in 2 months.
Lakini wewe inabidi uzitafute kwa miezi miwili.
So I said, looking to man,
Nikasema kuangalia watu, kuangalia mwanadamu haitasaidia.
this won't work. I decided it won't work.
Nikasema haitasaidia.
I think I need to go back to God.
Nadhani inabidi nirudi tu kwa Mungu.
And now there is something I don't like myself.
Na kuna kitu ambacho mimi mwenyewe sikipendi, labda kwako wewe ni sawa.
For you, it's okay. It's the way I've known God, the way I've walked with Him.
Mimi ndio jinsi nilivyomjua Mungu na jinsi nilivyotembea naye.
For you, it may be all right.
Kwako wewe inaweza ikawa sawa.
I'm not condemning anybody.
Mimi simhukumu mtu yeyote.
But one thing I don't like
Lakini kitu kimoja ambacho mimi sikipendi ni kukopa.
is borrowing. Because I say, when I'm borrowing,
Nikasema ninapokopa,
where is God?
Mungu yuko wapi?
It means He has failed to provide.
Ina maana ameshindwa kunipatia.
Okay, let Him tell me.
Yeye basi ndio aniambie, nenda kakope.
go and borrow. Can God send me to go and borrow?
Mungu anaweza akanituma kweli kwenda kukopa?
Yet he says, you shall not borrow, but you shall lend.
Yeye mwenyewe anasema kwamba hatutakopa bali tutakopesha.
So I have a theological problem.
Kuna tatizo la kithiolojia.
I know in business we will teach you borrow to invest. That's okay.
Najua kwenye biashara tutakufundisha kopa ili uwekeze.
Use other people's money to make money. I know that stuff.
Tumia hela za watu wengine kutengeneza fedha yako.
So I'm not saying it's wrong, but I just have a problem myself.
Sisemi kwamba ni vibaya, lakini mimi ndio nina tatizo.
Borrowing money to build his house.
Kukopa, kujenga nyumba yake.
I have a problem.
Mimi nina shida hapo.
And I know some of my friends have done that, and they are watching us through Facebook or anywhere else.
Na marafiki zangu baadhi wamefanya hivyo.
I'm not saying it is wrong, but I just have a problem.
Sisemi ni mbaya, ila mimi nina tatizo na hilo jambo.
And I'm not going to condemn anyone,
Na simhukumu mtu yoyote,
because it's the revelation knowledge you have.
kwa sababu hayo ndio maarifa ya kiufunuo ulionayo.
Okay?
Sawa?
So then I said, Lord, what am I going to do?
Nikamwambia Bwana, sasa hapa nitafanyaje?
So every midnight I was waking up,
Kwa kila usiku sana nilikuwa naamka nikiomba.
praying. Not because I wanted to wake up.
Sio kwa sababu nilikuwa nataka kuamka,
I had no sleep.
nilikuwa sina usingizi.
Because we have been given 2 months.
Kwa sababu tumepewa miezi miwili tu.
It's like you are faced with the Red Sea.
Ni kama umekabiliwa na bahari ya Shamu.
And looking back, your enemy is coming.
Na ukiangalia nyuma, adui wako anakuja.
You have nowhere to run to.
Huna pa kukimbilia.
To cut the story short,
Kwa kufupisha hii simulizi,
I will not tell you how he did it,
sitakueleza alifanyaje,
but there was a lot of sowing.
lakini palikuwa pana kupanda kwingi.
We were in Nigeria, and the man of God, one of the senior men of God in the whole nation,
Tulikuwa Nigeria na mtumishi wa Mungu, mtu ambaye ni mkuu sana wa Mungu katika taifa lile zima,
is called Uma Ukpai.
anaitwa Uma Ukpai, alinialika.
Uma Ukpai, and invited me. It's a great man of God. If you Google that, we got to the hotel, and he says, you know what?
Ni mtu mkuu sana, unaweza kumtafuta kwenye Google. Tukaenda hotelini, akasema unajua, nifuate.
Follow me. This just few hours you're going to be with me.
Katika haya masaa machache utakayokuwa na mimi utaona kitu.
You will see something. Money follows me.
Fedha hunifuata.
I don't follow money.
Mimi sifuati fedha.
I don't need to preach in order to have money.
Sihitaji kuhubiri ili kuweza kupata fedha.
Money follows me.
Fedha hunifuata na utaona katika masaa haya machache utakapokaa na mimi.
And you will see these very few hours as you are with me. Hello. May money follow you.
Na fedha na ikakufuate.
I say, may money follow you.
Fedha na ikakufuate.
You shall not chase after it, it shall chase after you.
Hautaifukuzia, lakini itakufukuza wewe.
Seek first the kingdom of God and its righteousness, and all what you want shall follow you and overtake you.
Utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na kila unachokihitaji kitakufuata na kitakupita.
When you are in the will of God, blessings will follow you and they will overtake you.
Utakapokuwa katika mapenzi ya Mungu, baraka zitakufuata na zitakupita.
And we saw it.
Na tukaona
People were fighting to bless him.
watu walikuwa wanagombania kumbariki.
We are eating after we ate in the hotel. People are fighting who is going to pay.
Baada ya kumaliza chakula, watu wanagombania kulipa bili.
Wow.
Wow.
Wow. Je, hapa tumefika hapo au bado? Kugombania. Eh? Tumekaribia, eh? Basi tumekaribia. Kama tujafika basi tumekaribia. Before this conference, we shall be there.
Kabla ya kongamano hili tutafika pale.
I say we shall be there.
Tutafika pale.
Then he invites me to a house where the pastor was dedicating a house.
Akanialika katika nyumba ambayo mchungaji alikuwa anabariki nyumba yake.
When I saw the house, about 5 acre land.
Nilipoiona ile nyumba kama ardhi ya eka 5
Yes. And about 3, 4, 5 story building.
na kama magorofa 3-4 kwenda juu, nyumba mbili zote pamoja kubwa.
And 2 houses. Both of them huge. And I'm coming from my country that time.
Na mimi natoka nchini kwangu wakati ule,
And my vice president, he was a close friend. He was not even near to those houses.
na makamu wa rais yote kwa hata hakaribii nyumba yake kufikia nyumba kama zile.
A pastor, 2 big houses, 5-story building.
Mchungaji, manyumba makubwa ya ghorofa 5.
And then the couple comes,
Halafu kuna watu wawili, mke na mume wakaja,
husband and wife, they put their seed there.
wakaweka mbegu yao pale.
And they say, bless us.
Wakasema utubariki.
He blessed them.
Akawabariki.
Dedicated the house.
Akabariki ile nyumba.
My brother and I, one of my friends, we also put the money.
Mimi na ndugu yangu, mmoja wapo wa marafiki zangu, na sisi pia tukaweka fedha pale.
We said, bless us.
Tukamwambia tubariki.
We want to have our own houses.
Tunataka kuwa na nyumba zetu wenyewe.
We want to build our own houses.
Tunataka tujenge nyumba zetu wenyewe.
We planted seed.
Tukapanda mbegu.
And within 2 weeks, God performed a miracle.
Na ndani ya wiki mbili Mungu akatenda muujiza.
I said he performed a miracle.
Akatenda muujiza.
The very friend of mine, we planted the seeds together.
Yule rafiki yangu ambaye tulipanda mbegu pamoja akanitaarifu, ndugu yangu,
He phoned me. My brother, somebody has sent us some dollars.
kuna mtu ametutumia dola ziko ndani ya akaunti yangu, njoo uzichukue kwa ajili ya nyumba yako.
They are in my account. Come and get them for your house. Thousands of dollars.
Maelfu ya dola.
I don't know if you are hearing.
Yaani sijui kama mnanisikia.
So we shared that money.
Kwa hiyo tukagawana zile fedha.
My brother finished his house, and the money I had saved, plus the money that came.
Ndugu yangu akamalizia nyumba yake, na mimi zile nilizozitunza sasa kwangu pamoja na zile zilizokuja, ndani ya wiki mbili tukalipa hela yote ya ile nyumba.
Within 2 weeks, we paid him off. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
And I was owing nothing.
Na nilikuwa sina deni lolote.
He gave me 2 months.
Alinipa miezi miwili.
Before 2 months finished, I already had the title deed.
Kabla ya miezi miwili haijaisha, nilikuwa tayari nayo hati ya nyumba.
Oh, come on now, come on now. Then God spoke to me.
Mungu akasema na mimi.
He said, you do not have.
Akasema hamna, hampati,
Not because of you don't believe.
sio kwa sababu hamuamini, sio kwa sababu hamuombi, hampati
Not because you don't ask. You do not have because you don't dare.
kwa sababu hamthubutu.
Hello, hello, hello. You don't dare.
Hamthubutu.
You are afraid.
Mnaogopa.
Jamani, nitaanzia wapi? Hizo hela zitatoka wapi? You don't dare.
Hamthubutu.
So the Lord said, if you never dared,
Kwa hiyo Bwana akasema, kama hujawahi kuthubutu,
if you hadn't dared, you were not going to have it.
kama usingethubutu, usingepata.
So the greatest gift I received
Kwa hiyo zawadi kubwa niliyoipokea
was that man to offer me.
ni yule mtu kunipatia.
Because if he never offered,
Kama asingenipatia,
I knew God.
na nilimjua Mungu.
Yes, I knew God as a God who provides for rent.
Nilimjua Mungu kama Mungu anayetupatia kodi, hela ya kodi.
Hela ya kodi. But I never knew him that he can give me money to buy a house.
Lakini sikumjua kama Mungu anayenipatia fedha ya kununua nyumba.
I never knew him as a God who could provide for my buying a house.
Sikumjua kama ni Mungu ambaye angeweza kunipatia fedha ya kununua nyumba.
Yes, but I knew him.
Lakini nilikuwa namjua.
I experienced him.
Nimewahi kumuona.
He was always giving me for paying rent.
Mara zote alikuwa akinipatia kwa ajili ya kulipa kodi.
But he is the same God.
Lakini ni Mungu yule yule.
So who limited him?
Kwa hiyo ni nani aliyemwekea mpaka?
Is it God who limited himself?
Je, ni Mungu aliyejiwekea mpaka au ni mimi niliyemwekea mpaka?
Or I limited him? I limited him.
Ni mimi niliyemwekea mpaka.
So it is the revelation knowledge you have of God
Kwa hiyo ni ule ufunuo, maarifa ya kiufunuo ulionayo kuhusu Mungu ambayo atakayoamua
that will determine how far you go
unakwenda mbali kiasi gani
and what you receive from him.
na unachokipokea kutoka kwake.
I know him
Ninamjua
as a God who can do anything.
kama Mungu anayeweza kufanya chochote,
But experientially, it is different to know him as you read the Bible.
lakini kwa uzoefu ni tofauti unavyomfahamu unaposoma neno,
It is different to know him because you are reading a book.
ni tofauti unavyomfahamu unaposoma kitabu.
But now what you have read, what you have heard, becoming life in you.
Lakini sasa ulichokisoma na kukisikia kuwa maisha,
It's another level.
hiyo ni kiwango kingine.
And the question I want to ask you, I've brought you basics.
Na swali nataka kuuliza ni hili.
I've brought you deep basics.
Nimewaletea msingi uliokwenda kwenye kina, lakini sikiliza, wewe unamjua Mungu kwa kiasi gani?
But listen, how much do you know God? Why have you limited him?
Kwa nini umemwekea mipaka?
I've given you, imagine I've just started this conference, this message with testimonies.
Nimeanza kongamano na shuhuda,
Practical examples.
mifano hai.
Today I'm just introducing it.
Na leo natoa tu utangulizi.
And tomorrow we are going to go deep into it.
Na kesho tutakwenda kwa vina zaidi.
But let's just read two scriptures for today.
Hebu tusome maandiko mawili kwa leo.
And within 10 minutes I'll be praying.
Na ndani ya dakika 10 tutakuwa tukiomba.
I'm just introducing today.
Leo nafanya utangulizi tu.
Jeremiah 32 verse 11.
Yeremia 32:11.
Jeremiah 32 verse 11.
Yeremia 32:11.
Naomba usome.
Yeremia 32:11. Nikaitwa
Verse 17. 17.
mstari wa 17. Ah, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza.
Read again.
Ah, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza.
Ah, sovereign Lord, you have made heavens and the earth by your great power and outstretched arm. Nothing is too hard for you. Sio neno. Nothing.
Hapana jambo ambalo huliwezi.
This is the way Jeremiah comes before God.
Hivi ndivyo Yeremia alivyokuja mbele za Bwana.
He's having some issues.
Ana mambo fulani, mambo magumu.
Complicated issues. But before he presents them before God,
Lakini kabla hajaleta hayo mambo mbele za Mungu,
God is saying, buy the land.
Mungu anamwambia nunua ardhi.
But God himself said, this land, I will hand it over.
Lakini Mungu mwenyewe amesema ardhi hii nitawapa, itachomwa kwa sababu ya dhambi na mambo mbalimbali.
It will be burnt because of sin and what have you. But the same God comes to Jeremiah, buy the land.
Lakini Mungu huyo huyo anamjia Yeremia, anamwambia nunua hii ardhi.
He's confused.
Anachanganyikiwa.
So he comes before God.
Kwa anakwenda mbele za Mungu.
He says, ah, sovereign Lord,
Anasema, Mungu mkuu,
you have made the heavens and the earth.
umetengeneza mbingu na nchi.
Nothing is too difficult for you.
Hakuna jambo lolote ambalo ni gumu kwako.
How do you come before God
Wewe unakwendaje mbele za Mungu
when you have a project?
unapokuwa una mradi?
Now we have a building project.
Sasa tuna mradi wa ujenzi.
How do we start?
Tunaanzaje?
You have a project in your life.
Una mradi katika maisha yako.
How do you approach God?
Unamwendeaje Mungu?
Now let's see how God answers.
Hebu tuangalie vile ambavyo Mungu alijibu.
How does God respond?
Mungu alijibu nini?
Jeremiah 32, 26 to 27.
Yeremia 32 mstari wa 26 mpaka wa 27.
Jeremiah 32, 26 to 27. How does God respond?
Mungu anajibu nini katika Yeremia 32 mstari wa 26 na 27? Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Now God is responding.
Sasa Mungu anajibu,
That the word of the Lord came to Jeremiah. I am the God of all mankind. Is anything too hard for me? Is anything?
je, kuna lolote lililo gumu kwangu?
I have started a subject today and tomorrow
Nimeanza somo leo na kesho
on the unlimited God.
kuhusu Mungu asiye na mipaka.
There is something God is about to break in your own life.
Kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kukivunja katika maisha yako mwenyewe.
Amen. I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
I'm telling you the truth. God is taking you to the next level.
Mungu anakupeleka kiwango kingine.
And God is preparing you for the future.
Na Mungu anakuandaa kwa ajili ya maisha yajayo.
Because you shall do great things.
Kwa sababu utafanya mambo makuu.
You shall walk with God.
Utatembea pamoja na Mungu.
You are about to break into the supernatural.
Unakwenda kuingia katika mambo ya kiungu.
I want you to stand to your feet.
Nataka usimame kwa miguu yako.
Don't miss any session from today and up to the end,
Usikose kipindi chochote kuanzia leo na kuendelea,
because these meetings are going to be very explosive
kwa sababu itakuwa ni mikutano yenye nguvu sana
and impartation.
na mguso.
Let us pray.
Tuombe.
Father, I thank you.
Baba, nakushukuru.
We come in repentance.
Tunakuja katika toba.
We are asking you for forgiveness
Tunaomba msamaha
because we have limited you,
kwa sababu tumekuwekea mipaka.
the Holy One of Israel.
Wewe mtakatifu wa Israeli.
We have limited the unlimited God.
Tumekuwekea mipaka, Mungu usiyekuwa na mipaka.
Yet you have made all things,
Lakini ndiwe uliyeumba vitu vyote, na uumbaji wote, na ulimwengu wote, pamoja na sayari zote,
the whole creation, the whole universe, all the planets, by your powerful hand.
kwa mkono wako wenye nguvu.
Yet we have doubted you.
Lakini tumekutilia mashaka.
But I pray, oh God, before the end of this conference, even now, that you will reveal yourself to your children, and you will break every spell, every curse, every power of darkness that has limited your people.
Lakini naomba e Bwana, kabla ya mwisho wa kongamano hili, hata sasa, ya kwamba utajidhihirisha kwa watoto wako, na utavunja kila laana, kila laana, kila nguvu za giza ambazo zimewazuia na kuwekea mipaka watu wako.
That you will take us to new dimensions
Utatupeleka katika viwango vingine vya kiufunuo,
of revelation, that we will walk with you, the great God.
ambapo tutatembea na wewe, Mungu mkuu.
We thank you, Father,
Tunakushukuru Baba
and we honor you.
na tunakuheshimu.
We commit tomorrow Friday,
Kesho siku ya Ijumaa tunaiweka mikononi mwako, na Jumamosi pia, na Jumapili pia.
Saturday, and Sunday. Do only what God can do,
Fanya yale tu ambayo ni Mungu anaweza kuyafanya, na utukufu wote utarudishwa kwako,
and all the glory shall be given to you. In Jesus' name, amen.
katika jina la Yesu. Amen.